Septemba 28 ni siku ambayo Wema Sepetu alizaliwa. Alifanyiwa bonge moja la party na Whozu ambaye kwa sasa ndo tumefahamu kwamba ni mpenzi wake alikuwepo kumpa surprise hiyo. Wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, jioni ya Jumatano hii ametupa kidogo story ya kile kilichoendelea. Ameanza kwa kuweka video hii hapa ambayo inamuonesha akisikiliza wimbo unaofanya vizuri sana wa Chris Brown, Under the Influence, na kuandika how it started. Sikuwa na plani yoyote na wala kujua chochote. Nilitaka tu kupendeza zangu, maana hata photoshoot ya birthday sikufanya. So I had plans to go live saa 6 kamili usiku, sina hili wala lile. Kauli mbiu kupendwa raha sana. It's my birthday yo, and I'ma embrace it this day for the rest of my life. So hapa watu mbalimbali wamempongeza, wamecomment hapa, kina Aunty Ezekiel, kina Kusa, Khadija Kopa pamoja na mastaa wengine. Baada ya hapo akaja kuweka sasa story ndefu kidogo na kuweka video ya surprise ilivyokuwa. Hapa ameandika, nilichokuwa najua mimi ni kwamba birthday yangu it happened kipindi ambacho tutakuwa tupo kwenye tour yetu ya ujanja kuchanja, so kiukweli sikuwa na plan yoyote. Nilivyojua kuwa bado tutakuwa da, ikabidi tu niwe mdogo. Nilitakiwa kuwa na shoot vipindi vya Cook with Wema, ila kukatokea shida kidogo, maana apartment tunaposhoot zikawa ziko occupied. So what I decided was to just chill nyumbani, nothing special, ila swala la kwenda live saa 6 kamili lilibaki pale pale. Huku upande wa pili sasa nikaambiwa kuwa mama anakuja kutoka Moshi na ilibidi nimuone usiku huo. So nikajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumuona mama. Niliagwa kuwa anaenda kumalizia kiporo cha video yake. Piga simu sana kuuliza kama wameenda airport kumfuata mama. Sielewi majibu nayopewa. Hatimaye nikaambiwa mama kashafika na yupo APT Posta na anataka kuniona. Basi bwana, tukafunga safari from home to Posta kwa lengo la kumuona mama. Sikusahau swala la kuingia live saa 6 for my birthday, maana hapo mnaponiona nilikuwa live. Kuingia APT ndo nakutana na mambo haya jamani. Hata kama ingekuwa wewe ungefanya nini? Nilijiona special sana, nisiwe muongo. Nikaona dunia yote yangu. Mpaka dakika hii bado na feel hii wallahi. Nyie. Moral of the story, life is too short kuwa stressed. Nakumbuka at one point in my life nishawahi kuwa stressed, lonely, sad, mwenye kukosa matumaini, mtamani kufa. Nashukuru Mungu nimepata amani ya moyo. Napenda navyo feel kwa sasa, kama mja notes na glow flani amazing. Kauli mbiu kupendwa raha. Asante Chibaba. Tunaendelea. It's my birthday after all. It's the little things that matter and mean a lot in life. Embrace them with all your might vikakufikia. Sio wengi wetu wenye furaha ya kweli. Sijui kama umeelewa, mama anayemzungumzia hapa ni mamake Whozu. Mamake Whozu anaishi Moshi. Kwa hiyo walimwambia kwamba mama Whozu anatoka Moshi kuja Dar kwa ajili ya kumuona Wema Sepetu. Kwa hiyo unaona mpaka hizo story, hata kama haikuwa hivyo, lakini zile story tu za mama utaona naye na vitu kama hivyo, inaonyesha penzi la Whozu na Wema liko serious kabisa. The whole thing hapa ni kumhusu Whozu na Chibaba anayezungumziwa hapa ni Whozu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo anavyomchukulia Whozu kama mpenzi wake na jinsi ambavyo amemletea furaha katika maisha yake. Akaja kumalizia na video hii hapa nyingine, akasema tunaendelea, mambo ndo kama mnavyoona, raha nyie, asikwambie mtu. Ah, keki yangu imeandikwaje tena? Kauli mbiu happy birthday Chimama wa Chibaba. So nakuwekea hizi video umsikie alivyokuwa ana react pamoja na kelele zilizokuwepo pale. Happy birthday Wema.